Naitwa Happy, ni mhamasishaji wa michezo jimbo la Kawe. Tupo kwenye semina ya mafunzo kwa kujua sheria za rede. Tupo tawi la Wazo, kata ya Wazo. Tumejumlisha matawi yote ya Wazo, ya kata ya Wazo kwenye darasa. Timu kuanzia 8, upangaji wa ligi unakuwa umekaa vizuri. Kuna mechi ya nyumbani na ugenini. Hivyo basi katika zile timu 8 ambazo zipo kwenye ligi ndipo watashindana kupatikana mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wengine walioshiriki kuna maokoto yatapatikana kutoka kwa mheshimiwa mbunge wetu Josephat Gwajima. Zawadi kutoka tawi kwa tawi. Mfano wa kwanza, tawi la Wazo kuna mashina sikosei 30 na wao watamenyana wenyewe kwa wenyewe ili apatikane mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kila tawi litaondoka na zawadi. Kiukweli kata ya Wazo kama matawi yalivyokuwa mengi tumefunika. Kutoka kata ya Wazo tunaingia Mabwepande. Kutoka Mabwepande tunakuja kuingia Kunduchi. Hizi kata zimefunika kwa uitikiaji wao ni mwingi, hasa Wazo. Wazo darasani ukienda kuna wanafunzi si chini ya 70. Kila mtu anatamani kujua hizi sheria za rede. Na wapo baadhi ya watu wanasema sisi tulikuwa tujui kuja kujifunza. Hivyo tunawakaribisha, karibuni. Leo ni siku ya tatu ya mafunzo yetu. Kesho tunaingia viwanjani kwenye practical. Ukisoma darasani lazima uende na practical ukajifunze kile ulichosoma darasani. Jezi ni mali ya timu. Jezi haiwezi kukaa kwa mtu mmoja mmoja. Hivyo basi wachezaji ambao walikuwa na jezi nyumbani wazirudishe kwa uongozi wa timu, sababu unaweza kukaa na jezi wewe leo unayo, kesho kuna mechi haupo. Kwa hiyo watu watashindwa kucheza mechi, jezi moja hakuna. Hivyo na ombi langu kwa wachezaji wote wenye jezi majumbani zirudi kwenye uongozi wa shina ili ziweze kukaa kwa pamoja. Napenda kuwaambia wananchi wenzangu, tuchezeni michezo yetu ya asili, turudi tudumishe mila na utamaduni, michezo ya asili. Rede sasa hivi ndio habari ya mjini. Tunamshukuru Mheshimiwa Josephat Gwajima kwa kutupushi kwenye hili swala la rede. Yaani nikikosa rede naumia sana. Napenda mchezo wa rede. Mkoa wa kwanza ukienda mkoa wa Pwani Bagamoyo, unakuja mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Morogoro, Mbeya, Mtwara, Mara, Mwanza na Zanzibar. Wanahitaji kujua mchezo wa rede ni nini. Hii rede ya sasa hivi inachezwaje? Tunazidi kuhamasishana, tunatumia clip ambazo zile ambazo wanazocheza huku kuonyesha angalau mchezo wa rede unachezwa hivi. Malengo yetu ya mchezo wetu huu wa rede, tukuze vya nyumbani vya asili. Pia tukicheza mchezo wa rede tunamsupport Mama Samia utalii wa ndani. Ombi langu kwa sasa hivi tunaomba serikali ifanye mchezo wa rede kama michezo mingine ya mpira miguu, ili tuweze kuwa na vilabu, mchezo wa rede uweze kutanuka zaidi ya hapo ulipotanuka.
Naitwa Sara Idi, natokea shina na tawi la Kawawa Madale. Nimekuja kujifunza urefa. Kwa kweli tunafurahi sana, wakufunzi wetu wanatufundisha vizuri, tunaelewa, yani ni mazuri sana. Yani nawaambia wajue kabisa wamepata maarifa walioiva, yani tumeiva. Tunaenda kuendesha mchezo wetu wa rede vizuri kabisa. Kitu nilichojifunza ambacho nilikuwa sikijui ni sheria. Lakini kwanza sasa hivi sheria zote za mchezo wetu wa rede nimezifahamu.
Jina naitwa Hajira Juma, natokea Nyakasangwe kwa mjumbe Alice shina namba 7. Nashukuru kwa haya mafunzo ya rede. Mimi nimekuja kujifunza nafasi ya urefa. Nimejifunza sheria nyingi za rede ambazo nilikuwa sizifahamu. Nawaambia kwamba mchezo wa rede sio mchezo wa kihuni, waje wamama kwa wingi, yani wajifunze ili wapate kuimarisha afya zao na pia wapate kuburudika.
Elizabeth Henry Tairo, nitoka tawi la Nakalekwa, shina namba 9, katibu wazazi tawi. Nimekuja kujifunza nafasi ya urefa. Kiukweli urefa nimeupenda kutoka kwenye moyo wangu na nimejifunza, nimeelewa sheria. Naamini rede Nyakalekwa na Nakasangwe itakuwa namba 1.
Kwa majina naitwa Genoveva Mchuno, natokea tawi la Salasala la TD kwa mjumbe wangu Mzee Robert Kizingo. Nimejifunza semina katika nafasi ya ukocha. Nimeyapokea vizuri. Namshukuru sana Josephat Gwajima kwa kutuunganisha wanawake kuwa pamoja na kuusambaza upendo huu kwa kina mama, maana tumefahamiana kina mama wengi sana, na pia kupitia hili swala la rede tumekumbuka asili yetu ya Watanzania.
Kwanza kuanzia sasa masuala ya mila nyingi, yani kuanzia sasa baada ya kujumuika na masuala ya rede ndio nimekuja kuamini kuwa mila na desturi zetu za Mwafrika ni muhimu sana kuliko mila za wenzetu.
Sina la kusema maana nina furaha sio ya kitoto.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.